Na mmeonyesha manispaa ya Songea mmejenga kituo cha afya cha kata ya Lilambo kupitia mapato ya ndani. Hongereni sana. Tunaamini kituo hiki cha afya cha Lilambo kikikamilika kitawanufaisha zaidi ya watu 10,000. Watatoka katika kata hii na kata za jirani, watakuja kupata huduma ya afya hapa Lilambo. Na bahati nzuri wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanafahamu na wananchi wa Tanzania wanafahamu nini dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukaimbe, twendeni tukawaambie, twendeni tukawakumbushe wananchi.
Mimi jina langu naitwa Gabriel Lwambano Kanduta, mstaafu wa CCM na wa serikali. Kabla ya kupata kituo hiki tulikuwa na changamoto nyingi. Kwanza matibabu yalikuwa mbali Peramiho, na usafiri ulikuwa ni wa shida, kwa mguu ama kwa pikipiki, na wale wasio na pikipiki ibidi waende kwa mguu. Tukifika kule pengine tulipata shida ya watu, tukakuta watu wamejaa kule kibao. Sisi toka juzi wamefungua, tumepata kwanza kufika karibu na bila kuchoka, na kwa bahati nzuri waganga wetu tukiwakuta wako kila mahali kwenye sehemu yake, na ule muda wanga wala bila kukutana na nani. Lakini hapa tunapata nafuu ya kukutana na mganga, kila unapomkuta anakuonyesha nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Baada ya masaa mtu unarudi, shughuli zako zimekwisha.
Lakini kutoka sasa tunashukuru sana, wametusogezea kituo hiki cha afya, wametupunguzia uzito wa kwenda Peramiho na mnyonge mkulima, wametuona wa hali ya chini, wametusogezea kituo hiki cha afya kata ya Lilambo. Tunashukuru sana serikali, tunamshukuru mama letea kutuona sisi wananchi wa kata ya Lilambo jinsi tulipokuwa tunapata mateso na shida. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana, tumeanza kutibiwa hapa katika kata ya Lilambo, tunashukuru sana, na bado tunaomba pia. Tumepata hodi za mama na watoto, pia tunaomba walau watujenge majengo, akina baba nao wapate kulazwa, utuone kwa jicho tupate kulazwa hapa, sisi wanyonge wa hali ya chini, wakulima, kipato chetu kidogo. Tunashukuru sana kwa hiyo mkitufikiria.